Ni kwamba shughuli ya ujenzi wa barabara ya Ahero-Isibania imekaribia tamati huku idara ya ujenzi wa barabara nchini Kenha ikibaini kuwa barabara hiyo itakuwa tayari kwa uzinduzi kamili mwezi Februari mwaka ujao. Mradi huo ulianza mwaka 2018 kupitia ufadhili wa takriban shilingi bilioni 18 kutoka serikali kuu, unanuia kuimarisha usafiri wa bidhaa na abiria kati ya mataifa ya Kenya na Tanzania. Ujenzi wa barabara hiyo ya takriban kilomita 180 ulisitishwa mara kwa mara mapema mwakani baada ya mafuriko kuharibu sehemu mbalimbali za barabara hiyo. Kulingana na mhandisi wa ujenzi huo Harrison Gakuo, barabara hiyo imekamilika kwa asilimia 87 huku wahandisi wakijizatiti kukamilisha sehemu iliyosalia kabla ya mwezi Januari mwaka ujao. Watumizi wa barabara hiyo wametoa shukrani zao kwa serikali kuu kwa kuimarisha muundo msingi katika eneo hilo, huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuzindua barabara hiyo Februari mwaka ujao.
Now Isibania all the way to Kisumu. So it is a key project that is going to change. It's a life changer for the people of this region.
Wakati huu hata kama unataka kuenda Eldoret, magari ziko hapa zinatoka Migori, zinapitia rodi na inaenda direct. Sasa mambo ya kusafiri ni sawa kabisa.